So far yamefanyika vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wamejiandaa vizuri leo hii licha ya kwamba kuna ufinyu wa muda. Ukiangalia ratiba, tumetoka Dar es Salaam juzi tu, jana tumeingia hapa baada ya kucheza juzi, na leo tunafanya mazoezi, kesho tuna mechi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ufinyu wa ratiba, lakini so far tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi yamefanyika. Uwanja huu umezuiwa leo usifanywe mazoezi, lakini tumepata sehemu. Sisi ujue hapa Babati ni sio wageni sana. Kwa hiyo tuna machimbo yetu tunayajua.
Ni jirani tu.
Tumeenda kwenye chimbo, tumefanya mazoezi bila usumbufu wowote na alhamdulillah tumemaliza salama. Tumekuja kukamilisha tu hali ya kufili uwanja hapa kwa wachezaji kabla ya mchezo wa kesho.
Sawa sawa. Nakumbuka mara mwisho mnakwenda kukutana na Simba ilikuwa ni kule Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi. Nataka kufahamu wachezaji mara baada ya kupoteza mchezo ule, mentally, physically wakoje?
Uzuri wa wachezaji wetu wote ni matured, wana experience na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo mchezo mmoja akipoteza hauwezi kuathiri mchezo mwingine. Ule umeshapita na sasa hivi focus yao yote imehamia kwenye mchezo wa nusu finali.
Lakini miongoni mwa timu ambayo inazungumzwa sana, semaji, ni timu yako ya Singida Black Stars, ukiwepo na jina lako linatajwa sana. Nataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye kile ambacho tunakishuhudia mitandaoni.
Kinachoendelea ndio hicho kinachoendelea.
Hapana, tunataka kusikia kauli yako kwa sababu tumesikia upande mwingine wao hawana taarifa ya barua yenu.
No, uliza swali Bethas.
Barua mmepeleka hamjapeleka?
Tumepeleka.
Mbona bodi ya ligi unatuambia kwamba hakuna barua yoyote?
Mpigie tena Karim Boimanda. Anasema barua ilipitia Dodoma kunywa chai, imeshafika sasa. Nadhani ni masuala ya teknolojia, ilitokea changamoto ya wao kutokuipata kwa wakati, lakini nisiongee kwa niaba yao, ila baada ya kufuatilia kwa sisi kwetu barua tulituma imetoka. Kwa hiyo nadhani Karim kama sasa hivi watakuwa wameipata, anaweza akaja kuthibitisha kwenu kwamba wameipata barua. Sawa sawa.
Malizia hili, nini hasa semaji kimekusukuma? Ni hili hili la waamuzi ama kuna kingine ambacho hatukifahamu?
Ni waamuzi, tumekuwa very clear, ni swala la waamuzi na nisingependa kuliongelea sana kwa sababu tayari tumeshafikisha kwa mamlaka. Mamlaka zikitupa majibu tutakuja kuwaambia.
Ikatokea majibu sasa yamekuwa magumu. Semaji, ni kweli mtajiondoa kwenye ligi kuu?
Siwezi kutabiri. Tuache kwanza, tuishie hapo.
Semaji, kwa kifupi tunaona ulipopost kumtakia apone Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Hali yake ya kiafya, kwa sababu pia tumemshuhudia hapa, ni kwamba hatakuwa sehemu ya mchezo hapo kesho ama inakuwa?
Sasa hiyo bado sijapata ripoti ya mwalimu, lakini kweli Jonathan Sowah baada ya kupigwa chupa pale uwanjani juzi zile za kurushiwa na mashabiki, jioni hali ilibadilika, kichwa kilikuwa kinamuuma sana, na hata jana tukiwa safarini mchana alilalamika maumivu makali. So mwalimu alikuwa eti mwalimu, daktari alikuwa anamwangalia kwa ukaribu, na kama ameweza kuja mazoezini inawezekana anaendelea vizuri, ila ripoti yake kamili tutaitoa baadaye nitakapopata ripoti kutoka kwa daktari wa timu, nitawajuza hali yake inaendeleaje, na kama kesho atakuwa sehemu ya mchezo ataonekana uwanjani.
Sawa sawa, semaji, shukrani.
Kwa hiyo mmesubiri nimalize, niachwe alafu ndo nani?
Oh,
Mmesubiri niachwe ndo mnani?